Sana katika ibada ambayo Mungu amekusudia tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kuleta badiliko. Na nisikiliza. Leo nataka tuangazie kama mambo matatu. Na haya mambo matatu ambayo ni ya msingi sana ambayo kama Mkristo unatakiwa uyajue. Kuna kitu kinaitwa vifungo, na ukisikia vifungo ujue kuna kitu cha pili kinaitwa mfungaji na mfunguaji na mfunguaji. Tunaanza kuona hivi ni vitu kadha wa kadha ambavyo ukiona kifungo chochote lazima ujue kuna mfungaji. Ukiona jambo la pili ujue kuna mfunguaji. Na jambo lingine ujue kuna mfunguaji, yani anayekuja kufungua. Tunaanza kuona haya ni mambo ya msingi sana kama utachukulia kwa umakini sana. Kila mtu unayemwona anayeishi katika ulimwengu huu ana kusudi ambalo Mungu amemkusudia ili aweze kutimiza mission yake. Ila wachawi wana uwezo wa kuona hatima ya mtu na wakaifunga. Kwa mfano, tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, tunaanza kuona kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, jinsi ambavyo alizaliwa. Lakini mamajusi waliiona nyota yake na wakaamua kuifuata ile nyota. Na lengo la kuifuata ile nyota ni kwa sababu wameshaona hatima ya Yesu itakuja kuwaje baada ya miaka kadha wa kadha. Watu wengi huwa tunaweza kujichukulia kama ni wa kawaida, lakini ndani yetu Mungu ameweka makusudi makubwa ambayo kwa akili ya kawaida hatuwezi kukubaliana nayo, lakini wachawi wana uwezo wa kuona. Sasa kwa nini nataka tujifunze? Kuna baadhi ya vifungo. Nataka tuanze kwa kuangalia kwanza vifungo. Kwa mfano, kuna kifungo kinaitwa kifungo cha akili. Akili ni nini? Akili ni uwezo wa mtu aliopewa na Mungu wa kubuni mambo mbalimbali, kuyatekeleza na kutatua mambo yaliyoshindikana. Akili ya mtu ikifungwa hawezi kutatua mambo na hawezi kutoa majibu ya mambo yaliyokosa majibu. Tunaanza kuona kumbe ni akili ni uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mtu ambao unaweza kumsaidia aidha kutatua baadhi ya vitu. Ndio maana kuna mtu anapoumwa unakuta anachukua jukumu la kwenda hospitali. Unakuta mtu anapoumwa anachukua jukumu labda la kwenda nyumba ya ibada akapewe huduma. Ile kuifanya ni lazima mpaka uwe na akili. Kwa mfano, unaweza kuona vichaa wamekaa mahali au unamkuta kichaa yuko stendi, lakini unajikuta ana uwezo wa kusimama kwenye jua kwa muda mrefu sana kwa sababu akili yake haifanyi kazi. Unakuta jua ni kali, lakini unakuta hana ule uwezo wa kujiongeza kwa wakati kwamba muda huu ni jua ni kali, mpaka pale anapofikia labda amechoka sana. Ndio maana tunaangalia kwenye kitabu kimoja cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa kwanza a inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Naomba nirudie tena, Biblia inasema enyi Wagalatia, ina maana ni wengi. Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Tunaanza kwa kuona hapo, kumbe kuna watu wanaitwa ni Wagalatia hawana akili, na chanzo cha kutokuwa na akili ni kwa sababu wamerogwa. Unaweza ukarogwa na ukakosa akili. Unaweza ukarogwa na ukakosa ufahamu wa kwenda kwenye hatima ambayo Mungu ameikusudia. Lakini kuna mambo kadha wa kadha. Akili imegawanyika katika maeneo mbalimbali, na haya maeneo mbalimbali ndio ambayo nataka tuyaangazie siku ya leo. Jambo la kwanza, mtu anaweza kuwa na akili ya biashara, biashara yake na ikafanikiwa sana kwa sababu anayo akili ya biashara. Sio watu wote tuna akili ya biashara, ila ni kuna baadhi ya watu ambao Mungu ameweka utashi wa kufanya biashara ndani yao kabla hata hawajaanza biashara. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtoto anasoma shule, lakini akili yake inawaza biashara, imefocus sana kwenye biashara. Na unajiuliza, mwanangu mbona anapenda sana, anachukua fedha au anachukua kitu au anachukua, ni mfugaji, unakuta yaani ana hiyo akili. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao Mungu amewapa neema, wanazaliwa nayo hiyo akili. Na wachawi wanapofanikiwa kuiona, ndipo ambapo wanaweza kutuma mashetani, aidha wakamfunga, aidha wakamfanya asifike kwenye hatima. Jambo lingine, mtu anaweza kuwa na akili ya elimu.
Akili yake inampelekea kufaulu katika masomo yake na kumfikisha mbali alipotakiwa kufika. Tunaanza kuona kuna baadhi ya watu, watoto huwa wanazaliwa moja kwa moja. Unashangaa mtoto moja kwa moja ana kipawa yani, mpaka unakuwa unajiuliza hiki kipawa yani ana akili ya kipekee. Kwa lugha nyingine watu wanapenda kusema magenius, ana lugha ana elimu ya kipekee. Kila kitu unachomuuliza anakijua kwa wakati, kila unachomwambia shuleni yuko vizuri. Ndio maana utashangaa watu kama hawa baadaye wanakuja kuwa na matatizo mengi sana, aidha kulogwa, kutupiwa mashetani, mambo mengi sana yanawapata. Ni mashambulizi ambayo yanaanzia rohoni. Kitu kingine, mtu anaweza kuwa na akili ya ndoa, ndoa yake ikafanikiwa kuwa na amani tele, ikafanikiwa kuwa na amani tele kwa sababu ameweza kuzitumia akili zake vizuri. Tutasoma katika Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tunaanza kuona hapa. Kwa upande mwingine, mtu anaweza akaharibu au kuvunja mahusiano au ndoa kwa sababu ya kukosa akili. Unaanza kupata picha. Kwa nini Mungu azungumzie swala la akili? Kwa mfano, unaanza kuona mwanaume anaweza kuwa na baadhi ya tabia ambazo zinaweza kupelekea ndoa kuvunjika. Ndicho ambacho tunakuja kuona, kumbe unatakiwa kuishi na mwanamke kwa kutumia akili. Jamii ya watu inaweza ikafungwa kifungo, au watu wanaweza wakafungwa kifungo kwa pamoja, aidha inaweza kuwa familia. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu unaona Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ina uwezekano familia inaweza ikalogwa. Hii familia ya aina yoyote ile inaweza ikalogwa, na inapoweza ikalogwa ndipo ambapo matatizo unapoona yanapoanza kutokea kwenye familia. Unaweza ukashangaa baba hana mke, mama hana nani, baba mdogo hana mke, familia yote unakuwa unajiuliza kwa nini? Lakini kwa mujibu wa Biblia, tukirejea huku nyuma tunakuja kuona Biblia inasema wale wasiokuwa na akili. Ina maana gani Biblia? Ina maana akili ya mtu ina uwezekano mkubwa sana wa kulogwa na ukawa mzito kwenye kufanya maamuzi au kuelekea kwenye kusudi ambalo Mungu analihitaji. Mimi nakuombea Mungu akupe neema, Mungu akupe afya tele ili uweze kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yako